Imeshatambulisha wachezaji wake, nilipopitia profile za wachezaji ambao wamewasajili, nilikwambia Simba akipambana sana anaweza kumaliza nafasi ya sita. Kwa hiyo Simba kumaliza nafasi ya pili na mechi ya mwisho kuamua nani bingwa, amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Sikutarajia kwa aina ya wachezaji ambao alikuwa nao Simba, sikutarajia kama angeweza kumaliza nafasi ya pili. Na nikupe mfano mmoja. Makocha marefa ambao walichezesha mechi ya Yanga na Simba ya mwisho wa msimu, kama wale ambao ndo wangechezesha mechi zote za ligi kuu, angemaliza nafasi ya ngapi?
Za Simba. Mimi sijui, nijibu wewe sasa.
Angemaliza kwenye zile nafasi ambazo nimekwambia sita au hata saba.
Kwa msimu uliopita marefa wangekuwa wa kigeni Tanzania kama wale waliocheza mechi ya Simba na Yanga, Simba angemaliza nje ya top 4.
Simba angemaliza nafasi hata ya saba kwa kiwango, kwa wachezaji, kwa aina ambavyo alikuwa na struggle kupata matokeo.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni kwa sababu tumeona wote Simba ni moja ya timu ambayo imecheza dakika nyingi zaidi uwanjani ikiwa haijapata goli au ikiwa inaongozwa, imecheza muda mwingi zaidi. Lakini pia Simba ni moja ya timu pekee ambayo imenufaika na magoli mengi sana ya penati, yaani kwa maana ya kwamba Simba imefanyiwa makosa mengi sana kwenye Premier League. Lakini je, kwenye michuano ya shirikisho Simba amepata magoli ya penati? Hawakupata. Kwa wanafanya mistake kwenye timu hizi za Dodoma, huku kwenye shirikisho hawafanyiwi mistake na Berkane.